Na hiyo mradi ni gani? Ni mradi gani, Mama Jede?
Alikuwa amesema anunue kisiagi.
Oh, na ni mradi mzuri.
Si nimekuambia amekata miwa nyumbani. Hiyo pesa ikipatikana takupeleka Mombasa uogelee.
Aha. Baba Jede, ushatandika bibi yako?
Sasa hiyo kupikana hiyo ndio mambo mingi yenye iko kwa hiyo ndoa.
Mimi nimeuliza swali, ushaitandika yeye?
Eh. Siku mchapa vibaya sana.
Wachana, usimpige.
Eh? Ah, ngoja bro, ngoja kwa
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets. Waresh, saseni. 1 minute please. Kidogo tu, kidogo kidogo. Si tunaitwa Eastern TV eh? Tunaenda tukiambiaga wase watusaidie na watusubscribe kwa channel yetu.
Okay.
Eh. Na msiniambie mnaenda kusubscribe home, tusubscribeeni hapa.
Nasema hazina
Hadi simu hazina data. Aki wacheni wivu. Kwa nini mnanyima? Unajua hizi ni 3 subscribers. Do you even know the meaning of one subscriber? Hmm?
Kuna bundles.
Unajua nimewasimamisha kwa nini? Mnakaa vizuri alafu nyinyi si students wa high school. Sisimamishagi students wa high school. Lakini uniform yenu ni supu sana.
Haya.
Muitakagi? Yes.
Nani utaka
Kuna mtu mnataka mvange nini mapajamas? Mkiwa shule?
No, like scrub.
Oh, si tunafanyaga mambo za couples. Yes, tunaongea mambo za couples, vitu kama hizo. So that's why nimesema niongee na nyinyi, lakini nyinyi si couples, I can tell. Ama kuna couple, naweza kuwa na overthink eh?
Nunua data.
Tunadu yangu haina.
Hebu buy you hotspot.
Na nakopa actually hadi niko naokoa.
Na tunakopa?
Imagine just for you.
Oye, lakini nimefurahia sana, nimeshukuru sana.
Sasa hata waende ungetubaia bundles hotspot.
Oye, too bad sina nini kwa nini. Na mostly nakuaga na hotspot eh? Kuaga na hotspot wase. But kama umebuy unaweza hotspot huyu na huyu. That one subscription itasaidia. Nani amebuy? Maybe anaweza onyesha mwingine.
Yes. Sijabuy ndio imeandika.
Basi unaweza andika, then ukifika home unaweza ni subscribe ya Eastern TV. Tuko na about 249,000 subscribe.
Eastern. Eastern hivyo tu Eastern TV.
Yeah, Eastern TV, yeah, Eastern TV.
Tunafika tu hapa 20 mbali tuna subscribe.
Oh, okay, thank you.
Welcome.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Kwa YouTube.
YouTube, tuko TikTok, tuko Facebook, kila mahali. Leo isikuwe ni ile siku ya kutafuta ma subscribers. Wazito? Habari zenu? Kidogo dakika moja kidogo. Mimi naitwa Sam, Samaritan. Na natembea huku nikiongeanga na watu, tunaomba kama wanaweza tusubscribe kwa channel yetu. Kidogo tu mnaweza nipea dakika moja tuongee na nyinyi. So kile
Mama Jede.
tunafanya tunaongelesha tu watu, tunawaambia watusaidie. Mzito, habari yako? Yes, si tunaambia watu watusaidie na subscribers. Tuko na YouTube channel inaitwa Eastern TV. So tunaongea na watu, tunawaambia watu subscribe. Pia unaweza angalia, usipitwe. So hapa naongea na watu, unajua 1 plus 1 is equals to 2. So ukiniongezea pia inakuwa njia moja ya kuongeza ajira. Asante, asante. So venye tu tumeongea na huyo soja, ndivyo tunafanya, tunaongea na watu, tunawaambia tusaidie na subscribers, na inatusaidia sana because ni njia moja tu yenye tumekuwa tukielimisha jamii kuhusu mambo ya familia, na pia tuna zawadi kidogo ambazo tunapea watu. Sijui kama mnaweza nipea dakika mbili hivi, maybe niwaelezee kile ambacho nafanya na pia muangalie kwenye
Tulikuwa tunaenda hapo mbele. Vile unasema tutafanya vile unataka lakini
Okay, iko hivi, watu wengi wananidanganya, wananiambia that wataenda wa subscribe, lakini unakuta mtu ameenda pale nimesababisha watu wakanidanganya ati watasubscribe. Siwezi kosa shilingi 10,000 ya kuwatunuku kwa muda ambao mtanipatia.
10,000.
Yeah, 10,000.
Kwani wewe umetoka wapi?
Okay, mimi na work Nairobi, tuko na ofisi yetu inaitwa ya Eastern TV. So mostly tunaenda tu tukiongea tuna watu. Kwani nakaa mkora?
Najua watu wengi wanakaa kama wewe, na saa ingine nakuwa ukiongea na mtu anaonekana kuwa mtu muungwana, lakini mwishowe ni mkora.
Hapana, mimi hakuna kitu mbaya naweza fanya. Na kama uniamini unaweza angalia kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye TikTok. Nimesikia umemuita Mama Jaden. Ni rafiki yako, ni mama rafiki yako, ni sister yako ama ni nani?
Huyu ni mke wangu.
Oh, ni mke wako.
Tumekaa miaka 9.
9 good years.
Ya tumeamka, Mwenyezi Mungu akatujalia watoto wawili.
Wacha nikwambie kitu moja mzito. Mama Jaden, congratulations sana.
Yes.
Asante.
Thank
Nimefurahia sana kwa meet. Na ukipatana na mtu ambaye anatambulisha mtu kama mke, sio wengi, wengi wanakuwa na tu girlfriend huku nje, wengine huku, wengine huku, unakuta mtu hata hajitambui. Lakini wewe kama wewe mwenyewe unatambua kwamba huyu ni mke wako, ni kumaanisha kwamba kuna kitu.
Yes.
So hizi zawadi ambazo tumekuwa tukipeana, tunapea mme na mke.
Yes.
So kuna shilingi 10,000. Tunauliza tu watu maswali kidogo. Mlikutana aje? Na challenges ni gani katika ndoa? Mnaweza nipea tu dakika 2 hapa hivi tusimame hapa kwenye kivuli.
Kwani kuuliza tu mtu amepata aje?
Hiyo imagine inakuwa tu kitu simple.
Unapea mtu shilingi 10,000.
10,000 si jokes, si ndio hii? This is 10,000.
Mama Jede. Mtu unanyela kuba nari mkora nomba china. Abantu
Ati umesema nini ndugu? Hapana, unajua tuko na tusimame tu hapa hivi hapa ambapo kuna kivuli. Baba Jaden, kuja tu hapa. Na asante sana kwa kunipa muda wenu. Hii ni tuangalie hii pesa ni ngapi. Msione ni kama unajua nimepatana na Wakikuyu wengi sana hapa. Mkikuyu anakuambia besha shigana. Lazima niguze, eh? Ona, tuko na 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Nitakutumia kwenye M-Pesa, hiyo ingine itabaki.
Sasa
Lakini nauliza tu watu maswali. Mmesema mmedate kwa muda wa miaka 9.
Sikudate, tumekaa kwa miaka 9.
Pole bro, sikuwa na ubaya. Nikuuliza tu, nimeuliza. Unajua kuna kudate na kuna difference ni gani?
Kudate ni ule anaishi huko, wewe unaishi huko, mnapatana, mnaachana.
kwao.
Sasa huyu ni mke wangu, nimeenda kwao nikamtoa nikamleta kwangu, ni mama watoto wangu.
Mama watoto. Poleni basi, ulimi wangu unateleza, nasema kudate. So umeitwa Mama Jaden.
Yes.
Mama Jaden, kuna mama ambaye hata hajaitambulishwa na mume wake.
Eh.
Wewe unasikianga wakati anakutambulisha kila mahali ama ni hapa tu?
Ananitambulisha tu kila mahali.
Kila mahali. Na mmetoka wapi sasa?
Tulikuwa nimepeleka mke wangu outing. Tumeona sasa tumepatia, tumekaa kwa gari muda mrefu, sasa tumeona tupitie hapa.
Oh, outing ya kutembea, si kunajua sana hii ni.
Tulikuwa michezo ilikuwa mahali, sasa tulikuwa tumeenda afurahie pia yeye, aone mchezo.
Oh, one mchezo. Mchezo gani?
Hiyo mpira, tuna mchezo wa mpira tulikuwa hapo uwanja mahali fulani.
Oh, so hiyo ni outing enough. Watu wamepelekangwa, kuna outing mingi sana. Kuna outing ya unaweza peleka mtu Mombasa. Nyinyi mnapenda kupelekana mpira. Wewe unapenda mpira?
Eh.
Unapenda kuona mpira?
Eh.
Wow. Sitauliza ni timu gani, lakini kila mtu anakuanga na raha zake. Unaona? Mzito, usisahau kutusubscribe tafadhali. Huyo sijui kama unajua watu ni wengi sana, unaenda ukiongea na wao, unakuta mwingine hata anajaribu kukuondokea. So tufanye hivi, mimi niko na maswali tu kidogo nilikuwa nataka kuuliza. Ukiangalia kwa umbali huko tunaona kuna mtu ambaye ana record na kamera.
Hey, kamera?
Ni ile tunafanyanga do.
Mbona kuniambia huyu ni mke wangu, mbona kutuambia kamera iko mahali, utueleze kama utuambie kama tutakubali tusimama wewe ndio tuongeleshe.
Okay, iko hivi, sikuwa na ubaya. Hii pesa ambayo tuko nayo tunafanyanga kitu inajulikana kama documentation. Documentation ni nini? Siwezi kupatia shilingi 10,000 kama hiyo pesa ijajulikana imeendaje, kama tuja document. Sijui kama unanipata. Shilingi 10,000 nikikupatia kama sijaonyeshana kwenye kamera malio hii nini, hii kamera kama irecord. Sponsors ambao tuko nao wako US, wako Germany, wako kila mahali, watauliza pesa ulipeleka wapi? So that's why wanga tunafanya documentation. Najua nimekukasirisha bro.
Umefanya makosa sana kwa sababu kamera ni kitu ya kuambia mtu nataka kuongea na wewe mbele ya kamera tuelewane, nitakubali ama sitakubali. Sasa hiyo unataka kutupeleka wapi na hiyo kamera?
Okay, na nasema pole. Nasema pole. Si ati ni mahali na kuuza mimi. Ukitoa simu yako kwenye YouTube utaona tunaitangwa Eastern TV. Na Eastern TV sisi si wakora, sisi sio wezi. Sisi ni watu ambao tunafanya hii kazi kwa utaratibu na tunaonyeshanga watu kazi yote ambayo tunaifanya iko kwenye mitandao. Tuko kwenye TikTok, Facebook na YouTube kama Eastern TV. So.
So mimi ni wizi gani naweza kuwa nikifanya? Ningekuwa mtu mbaya, hata ningeenda huko nijifiche huko kwa kichaka nianze kuibia watu huko, lakini mimi si bangi, Baba Jaden. Unaona? So kama nimekosea naweza ambia huyo jamaa si record, but niwapatie pesa yenu bila kurecord.
Sasa hiyo pesa yako yuko kwa sababu umeturekodi ama sababu tumekusikiza?
Okay, ni sababu mmenisikiza na mmechukua muda wenu. Unaona kuwatoa pale.
Yeah.
Unaona mmekuja, mimi mnijui. Saa hii ndio mnakutana na mimi mara yenu ya kwanza. Ni mtu ku create. Mimi saa hizi nikutana na mtu anisimamishe, iwezi kuwa ati nasimama na huyo mtu bure. So mimi sina ubaya. Inaonekana unani doubt. Unani doubt, unaweza count pesa uone ni nini?
Pesa? Pesa ndio ni sawa, lakini iko sawa. Mama Jaden, nisaidie simu yako. Mama Jaden, nisaidie simu.
Yes. Simu yangu ufanyie nini?
Nataka sasa huyo mtu anatuelezea mambo ya nataka kuingia YouTube tuone ni kazi gani anafanya.
Na si wewe ungeingia na simu yako?
Simu yangu haina data.
Sasa pia yangu haina data.
Sasa utafanya kitu tujue muda na tuambie mambo yako.
Okay, hauniamini mzito ama nini?
Najua kuamini mtu lazima uangalie kitu yenye anafanyanga.
Hey. Okay, sisi naweza kuonyesha, si ati ni kitu ambayo ya kuficha. Hii ni YouTube yetu. Ndio sisi hao, huyu ni mimi nimekaa hapa. Ukifuatilia kabisa utaona tumekaa chini. Tumekaa chini na kina nani hapo? Hii ni Eastern TV. Si unaona Eastern TV?
Yes.
Tumekaa chini na wazee tunaongea. Umenipata?
Nimekupata.
Saa mimi ningekuwa kugombana, ningekuwa nimekaa na watu wengi hivyo. Hapa tulikuwa tunasuluhisha mambo ya jamii.
Sasa nimeanza kama kuamini.
Si kuanza kuniamini, mimi nakwambia mambo ya ukweli.
Sasa unajua unaweza kuwa umepiga picha ukaweka kwa simu yako.
Hapana, si huyu mimi. Si huyu ni mimi. Huyu ni mimi.
Mimi nataka nione mwenyewe vile wewe unafanya kwa simu yangu ama kwa simu ya mama ya mke wangu. Ndio sasa nitakuamini kabisa.
Okay, kama ni hivyo basi wewe uko na data?
Sina mi data.
Kama uniamini, ukienda nyumbani si uache niwapatie pesa basi story isha. Mimi nilikuwa nataka tu mfanye hivi mzito, eh? Baba Jaden, kwa heshima tu. Nilikuwa tu unataka mniongeleshe watu wawili watatu ambao hawaamini ya kwamba kuna ndoa kanzuri kama hii yenu.
Sasa unajua ukiongelesha mtu huko nje mwenye hajakutana na wewe, atasema leta simu yako tuangalie huyu mtu anaitwa aje, anafanya kazi gani. Sasa mimi nitajua, wataniamini aje naongea mambo ya kweli.
Mimi nilikuwa nataka tu basi niongelesheni watu wawili watatu. Nyinyi mmedate kwa miaka mingapi? Miaka 9.
Miaka 9.
Si kudate kwa
Kuoana, poleni poleni kwa sababu ya kusema mambo ya kudate. Mimi nilikuwa nataka tu kujua hii wakati ambapo mmekuwa mmeoana kwa hiyo miaka, niko tu na swali.
Yeah.
Challenges katika ndoa ni gani?
Tuko na challenge mingi sana.
Ninaweza kuwekea hii kidogo tuongeleshe watu sababu kuna mtu ambaye atakusikia. Tafadhali. Usiogope ati kukuwekea hii. Hii. Naweza kuwekea hii. Pole nisiseme nashika mke wako.
Challenge ambayo tunapitia kwa saa hii wakati tuko hivi, challenge mingi ni kukosa pesa kwa sababu hatuna kazi.
Okay. Na unaona leo nimekuja hapa ndio niwapee pesa.
Sasa unajua kukutana tu na mtu akupee pesa bila kupea kazi. Sisi mimi kwa kivyangu mimi huwa nashuku hiyo kitu. Ndio sababu nimeokopa pesa yako. Ndio sababu nikakuambia lazima nikujue kwa simu yangu, unaitwa aje, unafanya kazi gani, unafanya na wakina nani.
Ndio hivi sasa nishawaambia. Mama Jaden, wewe ukiangalia unakaa mtu wa kuamini kama anakaa mkora.
Yes.
Acha nisimame hapa.
Tunashuku.
Nakaa mtu wa kuaminika ama nakaa mkora?
Unakaa wa kuaminika.
Wa kuaminika. Na niko na pesa kwenye mfuko wangu Baba Jaden. Sisi ukora ambayo niko nayo. Mimi nataka tukuwapatia pesa yenu. Kila mtu aende shughuli yake.
Mama Jaden. Ukutana sendo muntu khunjira no chakubola bara chachira uko khwaminika. Ulamanya uri yenya bukuri simu tsiefu aweke maneno, aweke kama ni YouTube atuwekee YouTube yenye makazi yenye huwa anafanya. Sasa hapo tuanze hapo tumfuate pole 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 tutamwamini.
Na unajua nikiwapatia hivyo ni kumaanisha mtaenda nyumbani na hakuna pesa ndawapatia. So ni simple sana. So kama uniamini mimi naweza waambia basi muende nyumbani. Unaona kama hamniamini juu chenye mimi nafanya, mimi nauliza tu maswali. Hii wakati ambapo mmekuwa na mke wako hiyo miaka 9 katika ndoa. Challenges ni gani, Mama Jaden?
Challenge kwa ndoa lazima zipo. Juu hamwezi mkakaa tu bila kukosana kwa nyumba. Lazima kuna makosa.
Ni nini unamwangalia hivyo hutaki ongee? Kwani hutaki ongee?
Anajua acha nisiongee maneno mengine yenye atakana aseme mbele ya watu.
Okay, yeye ameongea kukosana tu, lazima watu wakosane. Unaweza tuambia makosa ni kama gani hivi mshaikosana?
Makosa, kuna time tulikuwa tumekaa, mi nikaenda kazi, yeye akatoka kwenda kutafuta, tukarudi jioni wote hatujapata. Watoto inafaa wakule walale, kesho waamkie shule. Sasa tukalala, kila mtu amenuna, hakuna kuongeleshana mwingine.
Ui. Hiyo ni makosa na mliweza kusolve hiyo maneno.
Tulikaa chini tukasolve na tukakuwa sawa.
Oh, interesting. Baba Jaden.
Yes.
Hiyo ndio inafanya mnapata pesa yenu. Na wewe makosa ni gani? Mke amesema maneno yote.
Huyo sisi mimi kama ningekuwa tu niko na kazi, natoka huko kwa nyumba naingia vizuri, naleta chenye mahitaji ya nyumba nafanya, nyumba ingekuwa vizuri. Lakini kukosa nafanya mke wangu masaa ingine ananifungia nje nalala nje ya baridi.
Unalala nje ukifanya nini?
Kwa sababu ameniona sina kitu, watoto anamsumbua, ananifungia nje ya nyumba. Sasa lala nje, utaingia kwa hii nyumba kama umebeba matumishi ya hii nyumba.
Kwani unanga kazi?
Sina kazi.
Ni kweli?
Ana.
Kwa nini una kazi mzee?
Nilikuwa na kazi, nilikuwa nafanya huko kazi nyingine huko kwa Korea, nikachelewa kuingia asubuhi, nikapata sasa nikafukuzwa, nikafutwa kazi.
Oh, ukafutwa kazi. Ndio nakwambia, unaona TV yetu, unaweza jipata hata ushapata kazi. Na mimi naambianga watu hebu jiongee. Unaona? Hata sisi unaweza kuta hata tumeupea. Saa hizi wewe umekuwa mkali, umekuwa mgumu bila kujua hii 10,000 yenye nawapatia itawasaidia. Si umesema wewe huku unatuamini, mimi nataka kukupatia shilingi 10,000. 10,000 mtafanya nini?
10,000.
Acha tuulize mzee. Mtafanya nini 10,000?
10,000 niko na mradi nilikuwa nataka kufanya, lakini sikuwa nimekamilisha kwa sababu pesa ilikuwa imekwama.
Okay. Mradi gani?
Huyo mke wangu tulikuwa tumekaa chini na yeye, tulikuwa tumepanga tufanye kitu ambayo itakuwa inaleta kitu kwa nyumba.
Oh. Na hiyo mradi ni gani? Mradi gani? Mama Jede?
Alikuwa amesema anunue kisiagi.
Oh, na ni mradi mzuri. Kisiagi, hey, mnataka kuipeleka wapi?
Kisiagi utaweka tu huko nyumbani ushako.
Oh, ushago. Oh, kwenu ni wapi?
Kwetu ni huko Western Kakamega huko.
Acha nikwambie, mimi nawasupport kwa mradi yenu ya kisiagi.
Yes. Asante. Yes.
Mtaniambia kisiagi ni pesa ngapi?
Yes.
Na mimi ndaona venye ndaweza ingilia kati. Ndio tuone venye maneno itakuwa. Ni sawa?
Asante. Yes, sawa.
So msiogope, watu hujiongea, watu hujiongea sana. Kama unataka kuwekewa kisiagi, hiyo kisiagi ni mzuri sana.
Yes.
Inasaidianga sana because unakutanga watu wanafanya mambo 1 2 1 2 na inasaidianga sana. Unanipata? So mimi nilikuwa nataka kuuliza tu swali, swali moja simple sana, swali ambayo ni ya haraka. Hii wakati ambao mmekuwa pamoja, kuna kile ambacho unakumbukanga maybe mzee wako ashaikufanyia kitu mzuri unakumbukanga?
Ajai.
Aje?
Ananidanganyanga atanipeleka Mombasa tuogelee, lakini hiyo kitu ni kuimba tu, lakini hajafanya.
Ai,
Umekuwa ukimwambia utampeleka Mombasa muogelee.
Mama Jade. Si nimekuambia amekata miwa nyumbani. Hiyo pesa ikipatikana takupeleka Mombasa uogelee, turudi, tuende tufanye mradi ilikuwa tumepanga. Nataka nikujengee nyumba. Sasa tuweke mambo ya town turudi nyumbani.
Wewe umesema una kazi lakini una promise bibi yako vitu mingi hivyo.
Kwa sababu tuna kitu imetekea mahali ndio imetuweka mbali. Kama ingekuwa imekamilika.
Unajua wanaume wanakuwa na uongo mwingine mzuri.
Hata
Lakini mi Mama Jade naweza kuambia usi give up na mzee wako. Hiyo ndio kitu naweza waambia. Usi give up na mzee wako na usichoke na yeye. Sababu mwanaume anaweza kosa leo lakini kesho atakuwa nayo. Ushanipata? Hiyo ndio sababu naambianga watu usichoke na mzee wako, usichoke na yeye. Kuwa unamtambua, kuwa unamwamini. Na wewe kuna kitu mzuri ungependa kuambia mke wako, maybe kitu mzuri ashaye kufanyia. Kuna kitu mzuri ashaye kufanyia?
Kitu ambayo nimfanyia, hiyo kitu nakumbukanga mpaka saa hii. Kwa sababu huyu mke wangu tuna siku tukaenda kutembea na yeye. Kitoko gari ni konge, mke wangu akanishika mkono akaniokoa, hiyo kitu chaitoa kwa akili yangu.
Hadi wa leo unakumbuka?
Mpaka ya leo nakumbukanga.
Unaona uliokoa mzee. Kwa hivyo ulikuwa ugongwe na gari.
Nikajua kuanzia hiyo siku nikajua kumbe huyu mke wangu ananipenda.
Wow. Interesting. So hiyo ndio kitu nakukuzalia pia watoto ni kitu mzuri pia.
Sana.
Ehe. Niulize, in the next like mmekuwa pamoja kwa miaka 9.
Kwa miaka 9.
Miaka ingine 9 mnajiona mkiwa wapi Mama Jade?
Naona tutakuwa tumetoka kwa hii step tumeruka another step.
Another step. Oh. Wewe unajiona wapi?
Mimi kulingana kama Mungu atanipea tu uhai vizuri na mke wangu vile ananipenda mimi nampenda. Najua mimi sichezi bibi yangu ni bibi yangu pia anichezi.
Okay.
Najua ya muhimu akili yetu tumeweka kitu moja.
Hiyo ndio ya muhimu sana hata.
Tutaenda mbali sana.
Mtaenda mbali. Na mimi nawatakia kila la heri.
Tutaenda mbali. Yes.
Kuanzia next week.
Yeah.
Hapa tuko kuna ofisi yetu ambayo iko Nairobi.
Yes.
Nimesikia kwamba umekosa kazi, sijui ulitoka kwa huko kwenye ulifutwa kazi. Mimi nataka kuconnect venye utaweka kisiagi. Hiyo ni kitu. Mnaitanga tinga.
Tinga.
Nawasaidia venye mtaweka kisiagi. Na apart from that nataka muongeleshe watu. Kuna watu wamekaa miaka 2 na washachoka. Unaweza ambia huyo mtu aje, sababu kuna mtu anakutazama sasa na amekaa tu miaka 2 ashachoka na ndoa. Nyinyi ni miaka 9. Unaweza ambia huyo mtu aje?
Hiyo mtu namwambia ndoa ni kuvumilia. Ingine mazuri pita kwa mabaya pita.
Ehe.
Lakini mweka akili yenu pamoja kama mke na bibi na bwana.
Oh, oh, good.
Yes.
Unaweza ambia huyo mwanamke nini sababu anakutazama sasa hivi?
Naweza mwambia ndoa ni kuvumilia, kuna milima na mabonde, na kuna kesho utakula, kesho ukose.
Good. Interesting.
Yes.
Mshaipigana? Tuongeeni kweli. Tuongee ukweli hapa. Mama Jaden. Baba Jaden ushatandika bibi yako?
Najua sasa ndoa, tumesikia kusema ndoa iko na mambo mingi.
Yes.
Sasa hiyo kupikana hiyo ndio mambo mingi yenye iko kwa hiyo ndoa.
Na mimi nimeuliza swali, ushaitandika yeye?
Sikumchapa vibaya sana, mchapa tu kofi moja. Sikumpiga sana.
Alikutandikia nini? Ulichapa kwa nini?
Nilikataa kumfungulia mlango.
Na alipitia wapi ndio akuchape?
Alisukuma.
Akasukuma. Na ni kitambo ama ni juzi juzi?
Tumekaa kaa.
Na hiyo mambo yote ndio inafanya mnapendana.
Tunapendana kwa saa hii. Sababu saa hii hata mimi unajua mimi sina kazi.
Ni kweli.
Na bibi yangu ndio ako na job kiasi.
So unampendea job yake.
Sasa unajua nikileta kiburi masaa ingine inalala nje.
Unalala nje.
Sasa hiyo kitu naona ili nivumilie.
Bro, naona niko umewekwa. Wewe ndio umeolewa.
Ni kwangu lakini sasa unajua mwanaume ni kucheza safe.
So unamkalia sababu ni wewe ni yako. Wewe uko kazi ya yuko kazi.
Mi simukali, nampea tu respect kama bwanangu.
Oh. Na yeye anavumilia sababu ana kitu. So ni kumaanisha ukipata kazi utamwacha.
Kumali penye amenitoa na penye tunaenda, kama ningekuwa niko na job tuweke pamoja vile naona tukiendelea tunaweza enda faster.
Sasa tufanye hivi.
Yeah.
Niko na swali. Nataka tu mnijibu ndio ni wa release muende shughuli. Nataka kuwapatia shilingi 10,000. Pia nachukua namba yako na yako na waitanga kwa studio yetu mnaongelesha watu kuhusu mambo ya ndoa. Na kabla tujafika hapo, nataka kuuliza swali moja Baba Jaden.
Yeah. Yes.
Hii wakati mmekuwa pamoja na mke wako, ushashika simu yake?
Si sana.
Roho inapiga.
Si sana.
Simu inatajwa, unataka kutoroka?
Najua.
Ni nini?
Iko sawa.
Simu yako iko wapi kwanza?
Iko sawa tu. Iko.
Imetajwa ushaanza kuingia kwa mfuko. Ushashika simu yake?
Nashikanga lakini si sana.
Okay, unashikanga ukifanya nini?
Maybe yangu sina data na yake iko na data naweza tumia.
So unatumianga sababu ya data. Ushashika yake?
Ai, nimekawia. Sasa nimeshika tu wakati nilikuwa nataka kuongelesha mama yake. Ndio nikakuwa na simu yake, nikaongea hivyo tu.
So mara mingi wanga kwa nini mshika? Unajua unafaa unashika simu ya mke wako ama ya mume wako, mnaangalia. Unaangalia venye pengine amekusave. Wewe umemsave aje kwa simu yako?
Babe.
Babe, uko sure? Wewe umemsave aje?
Ai, my sweetheart.
Sweetheart.
Ah.
Uko sure?
Eh.
Kwa nini unaweka unaona ni uongo?
Ni ukweli.
Eh?
Kwa sababu simu yangu tuna sweetheart mmoja na ni yeye, Mama Jaden.
Eh. Unaamini mzee wako? Kwa nini mimi simwamini? Wewe sikuamini.
Ai.
Leo hii upate mzee wako kwa akademi kingine unaweza fanya nini?
Leo nimpata ako na demu mwingine.
Yes.
Nitafikiria mbona huyu mtu ameenda hivi na ni nini amekosa kwangu. Nichukue time nifikirie and then nitamuuliza baadaye.
Oh. So utavurugana na yeye.
Hapana.
So uko na bibi machua, my friend.
Eh.
Wewe upate ako na kamzee huko nje, upate tu ana kati yangu unaweza fanya nini?
Kulingana vile huyu bibi yangu vile nimekaa na yeye, sijai mfikiria anaweza kuwa hivyo.
Ujaika hivi ukafikiria.
Sijai kaa nikafikiria.
Lakini upate tu siku moja upate tu unaweza fanya nini?
Hapo. Ah. Kuongea sijui kama tutaweza. Kuongea tutaongea lakini hatuongea. Kuongea mimi ni kuongea na yeye atakuwa nimempata hivi amecheat na mtu mwingine. Ataleta baba yake, Alete kuka yake.
Ehe.
Kama shosho yake ako akuje, mama yake akuje.
Ehe. Na ndio sababu hawezi cheat. Huyu hawezi cheat. Kama hiyo ndio mambo yote umemwekelea kwa kichwa yake. Tufanye hivi, nataka tufanye tu challenge moja. And nataka kuwa release mwende. Nataka tu kuangalia. Umesema umemsave
Sweetheart.
sweetheart. Na umemsave?
Babe.
Nataka tu kuangalia kwenye simu zenu venye mmeseviana kwenye simu. Nisaidie na simu yako na wewe yako, alafu niwapatie pesa. Mkiwin hiyo challenge, hiyo ndio ya mwisho ambayo niko nayo. Ndawa release nyinyi wote mwende nyumbani. Simple. Ni nini roho inapiga wakati naitisha mambo ya simu? Ni nini bana?
Anza simu moja moja.
Nianze na nani?
Yake.
Wewe nianze na nani?
Mimi ndo mzee, sasa unaanzia na
Okay, ngoja. Nianze na nani?
Ya, anza na yake.
Wewe nianze na nani?
Anza na ya Mama J.
Hey! Okay.
Kwa sababu
Kwa nini mnaogopa? Kwani ni nini mnafanya?
Hakuna.
Hakuna vita itatokea bro. Hata kama una cheat tuambie tu saa hii.
Mimi si cheat.
Na kwa nini unaogopa kutupea simu yako?
Si wanaanza ni yeye kama kwa simu yake iko sawa, pia yangu iko sawa. Siwezi umesema naangalia simu yangu. Mimi ndio nimekawia ukaangalia kwa yake, tuanze na yake.
Tuanze na yake. Saidia na yako. Saidia na yako. Hadi unajitafutisha simu na uko nayo hapa, lete. Nisaidie na yako pia. Ndaanza na yake. Lete. Hii ni yako.
Eh.
Hii ni yake. Madam.
Yes.
Umesema ukipata na kucheat utafanya nini? Kama kuna kitu unafanya kwa hii simu tuambie sasa hivi.
Simu yangu hakuna hata hakuna haja kuangalia simu zetu zote. Bibi yangu hawezi ni cheat.
Kwa hivyo hawezi kucheat.
Hawezi ni cheat.
Kwa sawa. Za toka unajua tumesimama kwa plot ya wenyewe unaweza sikia maji puku imekurukia. WhatsApp yako iko wapi? Usidelete bana, usidelete hiyo WhatsApp.
WhatsApp ni nimedelete saa yuko.
Ah, hakuna.
Saa hiyo WhatsApp hayuko.
Hakuna, tunaiangalia. Tunaangalia. Si ndio hii? WhatsApp umedelete. Umedelete saa ngapi? Nipatie namba zako tatu za mwisho.
Tunaona hakuna message.
Za mwisho 04.
Tatu za mwisho. 04 za mwisho, za mwisho. Zile zinamaliza.
Zinamalizwa. 41.
41. 41. Tatu.
Tatu. Ni 28.
Hata achana ndio nimeona. Ati 20?
28 41 04.
28 01
41 04.
Kwa nini unatudanganya? Hii simu mara mwisho kushika ilikuwa lini?
Sikumbuki.
Umemsave Mama Jaden. Ulikuwa unatudanganya my sweetheart kwa nini? Na umemsave kama Mama Jaden.
Hiyo namba ingine, ile namba yenye kusave iko kwa nyumba sasa.
Bro, kwa nini uko muongo hivyo?
Kwani uko na laini ngapi?
Sweetheart. Si unajua niko na tatu.
Uko na laini ngapi?
Airtel iko kwa nyumba nimekusave hivyo. Sweetheart.
Ako na line ngapi?
Sasa tunaona asema ako nayo tatu.
Tatu.
Uko na line tatu? Ni gani yenye unajua yake? Ni yenye iko kwa hii simu ama yenye iko nyumbani?
Ni yenye iko nyumbani.
Na hiyo umemsave kama Mama Jaden.
Hey, Mama Jaden.
Na hiyo ingine sweetheart.
Sweetheart.
Wewe mambo yako sioni poa. Mambo yako ni ngumu sana. Kati ya zile mambo ambayo naona ngumu kwa hii dunia ni mambo yako.
Ai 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 ai.
Nasema una kazi. So unapatanga pesa through?
Sasa masaa ingine naenda tu kutafuta barua hivi.
Na naona pesa yako yote umeweka kwa mambo ya bet. Kama umeweka mambo ya bet. Ushaikula game yote kweli?
Hai, eh.
Mama Jaden mai kuhusu ile siku nilikuwa na pesa zilikuwa umekula hiyo.
Ngapi? Chakula pesa ngapi?
Elfu zilikuwa 12.
12,000.
Eh.
Uliekelea kwa timu gani?
Kwa timu nne.
Nne.
Eh.
Na pesa ngapi?
Na 200.
200. Ni kweli anakulanga?
Lakini nimeshaona mara moja tu.
Wewe ni wa timu gani?
Mimi ni wa Chelsea.
Wewe ni wa Chelsea.
Hapa na hapa ni Ingwe.
Usizoee sana kunini kubet. Bet inaharibingi mambo mingi sana. Usizoee. Hiyo ni kama gambling. Unaweza kuta unalala njaa.
Eh.
Ushai bet rent? Hii kipato bet rent. Umesema hiyo simu nyingine kwa nyumbani ni touch ama ni kadogo?
Kadogo.
Oh, unakaangalianga? WhatsApp yako hata ina messages mingi.
Yangu? Eh. Si nimekuambia mimi ni mwaminifu kwa ndoa yetu.
Hebu tuangalie call log. Tuangalie call log. Mam ni nani?
Mama. Ni mama wa nyumbani.
Mamako?
Eh.
Ni kweli? Hebu confirm. Ni mamake?
Eh, ni mamake.
Hebu weka hiyo namba uangalie confirm. Unaweza kuwa mama ukuta ni kadem. Pengine hapa kamesaidiwa kama mama. Angalia hiyo namba ucompare. Hiyo. Naam. Acha tuangalie sweetheart.
Sweetheart iko nyumbani, kwa nyumba. Tumeacha kwa nyumba.
Yake sasa.
Oh, tuko kwa
yake ni sweetheart. Yake yenye kwa nyumba ndio sweetheart.
Yangu.
Kwa hivyo unamwachanga kwa nyumba kama sweetheart tu. Kwa barabara unambeba kama mama So sasa unatembea na sweetheart ama mama?
Mama Jaden. Sweetheart kufika kwa nyumba ya sweetheart. Kwa hapa ni Mama Jaden.
Umesikia malume yako?
Naona? Nambeba kama mama watoto wangu Mama Jaden.
Umesema hapa ni Igwe. Una support Igwe?
Ingwe.
Ingwe. Inaitwa Ingwe.
Eh.
Mam, dad ni mama babako pia?
Eh.
Okay. Saidia na yako. Hadi hakuna kadem tu unakaanga tu hivi unasikia kuongea nako.
Ah, mimi huyo mke wangu ndio alitoa kwa mambo mingi.
Hii utashika ama unakata?
Sishike.
Nataka kuwa release, nisaidie tu. Kata kama ushike kulingana na venye wewe mwenyewe unataka. Nikia password. Bro, hii simu ndaipitia bado. Sijaachana nayo. Hii sijaacha nayo. Siamini ati sema 10,000 utaongeza kwa mradi.
Nitaongeza kwa mradi. Alafu tuna yenye maacha mahali.
Mombasa pia utampeleka.
Ai, hiyo lazima nipeleke. Ai, Mama Jaden. Hiyo vile nisema tunaenda. Lazima kutia Mombasa kucherere. Shaulire.
Umbe yanga za, umbe yanga.
Wewe aenda okelee.
Lakini anakudanganya.
Ananidanganya. Saa hizo pesa tunaenda wote.
Saa hii nakupatia hiyo pesa hapa. Mtoke saa hii. Kesho muende Mombasa.
Ni mimi nachukua.
Watoto sijui mtaacha wapi.
Atajipanga, take care.
Unasema unatamani tu ujeenda Mombasa?
Sijai.
Mombasa unaenda tu saa hii, saa hii, saa hii. Mombasa. Nipatie namba zako tatu za mwisho.
369.
369. Unasema umemsave nani? B. Ama B. Ama ni sweetheart. Wewe ndio umemsave sweetheart?
Sweetheart.
Wewe umemsave?
B.
Nipatie namba zako tatu za mwisho.
3 369.
Okay. Nishikie hii kwanza. Hiyo simu siamini.
Hiyo simu haina maneno.
Vitu nilikuwa nafikiria. Julius, kampuni ni nani?
Manager.
Oh, Julius. Hapa kuna manager wengi. Wewe unasikiliza muziki gani?
Mimi? Mimi masaa ingine napenda rumba. Kwa sababu rumba inaga makelele.
Oh, hiyo ni muziki ya matajiri, kumaanisha utakuwa tajiri siku moja. Muziki.
Acha niongee na mzee kidogo tu, dakika moja. Kuja mzee. Baba Jaden. Nikuulize. Kuna kitu yote ushai suspect kuhusu mke wako?
Mke wangu tangu tuoane hajanifanyia kitu mbaya.
Okay.
Sasa
Kitu yenye ndakuonyesha? Utastahimili? Utahold hii maneno? Utaistahimili?
Mimi ni mume bwana.
Wewe ni mwanaume.
Mimi mwanaume.
Okay, kuna message ya mtu ambaye anajulikana kama Mr. Lee. Anamwambia hivi: "No need to worry. You are a permanent worker as long as I'm the manager." Remember nilikuwa nimeona ma managers wengi, lakini hii imenishika sababu ya hii. "After work, buy oil. I miss nini? Fucking you." Akamwambia, "You will not fuck me again until I know your plan about me and the baby in my womb." Akamwambia, "What baby? You stupid woman." Akamwambia, "I told you I'm pregnant. Stop acting silly." Akamwambia, "I don't do pussy sex. When I don't do pussy sex." Akamwambia, "When did I make you pregnant?" Akamwambia, "Please abort. I can't raise a child with a Kenyan woman. Who is Mr. Lee?" Soma tu hizo message. Unaweza kuwa naekelea mke wako. Ni nini hapo hujaelewa?
Mr. Lee.
Unaona hapa amemwambia?
Mr. Lee.
"No need to worry. You are a permanent worker as long as I'm the manager. After work, buy oil. I miss fucking you." Ama ni mimi naona vitu zangu hizi? Yeah.
Mama Jaden. Huko. Kuna kitu hapa chini inachanganywa ama nini? Nataka hebu nisomee hizi message. Niangalie. Mr. Lee nani?
Manager.
Manager. Uko na mimba ya manager Mama Jaden? Eh? Hii muda yote mwenye imekaa na wewe unaweza nifanyia maneno kama hiyo? Mama Jaden, unaweza fanya maneno kama hiyo?
Nilifanya hivyo juu alikuwa anataka kunipatia kazi.
Hao kazi ndio nafanya unichezee mimi. Tena mtu na mbele na nyuma. Wewe ni mwanamke mgani wewe? Nimeacha wana wasichana wengi wenye nilikuwa na wao kwa sababu yako. Ni kumbe wewe unanicheza.
Mimi sijakucheza.
Mama Jaden, mbona ukafanya maneno kama hiyo? Nacha mimi uchika tu mimi sipendi. Mbona ukafanya hivyo Mama Jaden?
Ah, wewe wachana usimpige.
Eh? Ah, ngoja bro, ngoja kwanza bro. Ngoja kwanza. Wewe mwanamke ananichezea kwa nini? Mbona ukafanya hivyo?
Wachana eh, wachana.
Mbona kanifanya hivyo?
Nisamee basi, ishafanyika.
Mwanamke anaenda na Wakorea.
Okay, ni nini imekuwa ikiendelea? Ni nini inaendelea?
Bro, hata usijali, hata usikize hii maneno.
Tulia bro, usipigane.
Ah, usisikize hii maneno. Mama Jaden anaenda kwa Ha? Mama Jaden, unaweza nichezea mtu kama mimi? Eh? Wakorea unapeleka nani wapi na Korea? Pita hapa. Enda kabisa nisikupate kwangu tena. Usinifuate wewe Mama Jaden, usinifuate. Nimekuacha kabisa.
Kai.
Wewe fanya vitu vya ujinga kama hizo. Ei, mwanamke anacheza ananicheza mimi na Wakorea. Mimi sifai paka wewe kwangu hawezi kanyaga mimi. Hawezi kanyaga kwangu. Anataka kabisa.
Kai.
Love, love, you've shown me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.